Siwezi. Na mimi sio kwamba nina imani ya kishirikina, no. Sio kwamba eti maybe naamini waganga, no.
Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Sema Pepsi.
Pepsi.
WhatsApp, YouTube, Instagram, characteristics.
WhatsApp, YouTube, Instagram, Notice, Notice,
Characteristics. Wasisahau kusubscribe channel yetu ya Foxe TV.
TV,
Waambie tena wasisahau kusubscribe channel yetu ya Foxe TV.
TV.
True Boy, hebu tuambie sasa kwa hichi kitaa wewe unafanya harakati gani hapa labda?
Mi kitaa hiki mwanangu, mi fundi mwanangu, si unaona mazingira yangu yani ya tepu mkononi muda wote yani. Tepu mkononi muda wote.
Okay, True Boy, tunaona sasa hivi game la industry ya Bongo Flava inakuwa kasi kwa kasi sana. Kuna watu wamejenga timu nyingi sana au vipi kibongo bongo? Kuna Harmonize, kuna Alikibah, kuna Diamond Platnumz. Kwa upande wako kama True Boy unamshabikia nani na upo katika timu gani?
Baba sasa usiulize mi Simba, Platinum, Dangote, Chibu, Chibudi, Chibudenga. Si unajua hata Chibudi? Chibudenga ile Diamond Platnumz Simba.
Na kwa nini Simba na sio wengine?
Simba si ndo anayejua mwanetu, si unajua hata utamshabikia nani kibongo bongo? Kibongo bongo Simba tu. Wengine hao mimi siwaelewi kwanza. Kwanza wengine wanatuletea miaisho tu. Ila kibongo bongo nani? Simba. Chibu. Si unajua?
Wakikwambia labda utaje sifa tatu za Diamond Platnumz, wewe unamshabikia, unaweza ukataja sifa gani na sifa gani?
Yaani Diamond kwanza ni mtu ambaye kwanza anajua kwanza hata kucheza kwanza. Kwanza ananivutia kwanza katika mazingira ya kucheza. Umeona? Katika mazingira ya kucheza. Alafu pili, umeona? Anaimba. Umeona? Kwanza ile sauti yake mimi ile, nenda kamwambie. Yaani mwanangu ile akipiga tu ile pale mwanangu. Kudadeki mwanangu. Mimi hata kama nilikuwa nimekaa mwanangu sehemu nimetulia. Ila nikisikia tu nenda kamwambie. Jinsi ninavyompenda. Oe, mwanangu kudadeki. Mimi naamka nakwambia. Umeona? Mimi nanyanyuka mazingira hayo hapo nasogea mazingira fulani mwanangu. Wewe Mondi mwanangu tena.
Lakini watu wanasema sasa hivi Diamond haimbi kama zamani, na hiyo ni nyimbo uliyosema nenda kamwambie. Sasa hivi Diamond anachokifanya kamata kamata kamata.
Kamata sasa ile pale mwanangu kamata ile pale mwanangu kamata ile. Ile ndio kizazi cha sasa hivi. Umeona? Yaani Mondi anaenda na kizazi. Unajua Mondi anaangalia mazingira ya kazi. Sio tu kwamba unaimba ili mradi umeimba. Umeona? Au unaimba eti ujumbe. Wewe ukitaka kuimba nyimbo za ujumbe, wenzio washaimba kina 20%, kina Fandeselo washaimba, kina nani huko, kina Feruzi washaimba sana nyimbo hizo za kuleta ujumbe, lakini sasa hivi kimya. Wewe piga kamata kamata, fire fire, fire fire. Yaani hizo ndio ngoma zenyewe. Umeona? Ukipiga namna hiyo hapo, watu lazima kuelewe. Wewe si unamuona Mondi mwenyewe mwanangu?
Watu wanasema Mondi sasa hivi kuandika mistari yani kama amepungukiwa, wamwachie Harmonize.
Wanataka andike mistari gani? Wanataka andike mistari gani kwa mfano?
Kama ya mama ya Harmonize.
Ya mama nini? Wewe hujasikia kuna ngoma yake moja ile inaitweje ile anaimba mapenzi ni shele, mapenzi pia vita, tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Aha. Yaani unaona mwanangu, kwanza ukiangalia pale kile kionjo na kupecho kionjo tu mwanangu jinsi alivyokipiga yule mnyama. Lazima utuzo unataka ujumbe gani? Mapenzi ni sherehe, mapenzi pia vita, tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Umeona? Sasa unataka imbe nini? Yule pale jamaa
Kuna kuchoma na kiberiti sasa hivi.
Mwanangu tena hiyo issue hiyo. Balaa. Yule. Yule balaa, yule mtoto yule balaa.
Okay, umetaja vitu viwili vya Diamond Platnumz ambavyo unavipenda. Kitu cha tatu.
Kitu cha tatu. Kwanza kitu cha tatu, yule jamaa anaipaisha nchi yetu kwanza. Nchi yetu ya Tanzania anaipaisha. Yaani sasa hivi mwanangu Tanzania, ukizungumzia Tanzania kimziki inapaa. Inapaa yani inakuwa kwenda level za juu sana, umeona? Kwanza ukiangalia Mondi anavyofanya, umeona sasa hivi kashaenda mbele huko mwanangu, kafanya vitu. Sasa tunasubiri kitu tu kitoke, umeona? Tunasubiri sasa hivi albamu yake mpya hiyo tuicheki, na itakapotoka mimi najua itakuwa ni bonge la kitu. Umeona, itakuwa ni bonge la kitu kwa sababu ameenda mbele, ameenda mbele zaidi, kaenda kufanya kitu na watu wakubwa, watu wakubwa. Baadaye kinatoka kitu ambacho, kwa sababu nilikuwa naangalia clip moja hivi na msanii nani yule Marekani anasemaje, huyu ni Michael Jackson wa nani? Wa Afrika. Umeona? Sasa mtu anasema Michael Jackson wa nini? Wa Afrika. Maanake wale watu wenyewe wa kule mbele kule anamkubali nani? Michael Jackson. Maanake sasa kule kumkubali Michael Jackson. Sasa Mondi wanamfanyisha kama Michael Jackson, lakini wa wapi? Wa Afrika. Wewe unaonaje kusikia maneno kama hayo? Wewe mwenyewe kama mtangazaji.
Wewe ulijisikiaje uliposikia labda Diamond Platnumz anafananishwa na Michael Jackson kule Marekani?
Mwanangu hiyo usizungumze. Hiyo. Hiyo mwanangu usizungumze mwanangu, nilipo mimi nimesikia vile tu mwanangu tabu. Kudadeke nikachukua Pepsi moja ya baridi, si unajua tena. Nikaitia ti. Wala kiki kiki mwanangu, yani ile kinyama yani mwanangu. Mondi mwanangu mwenyewe. Mondi mwenyewe. Mondi anafaa. Mondi anafaa kibongo bongo anafaa, mbele anafaa.
Kwa mazingira yetu ya Tanzania hata Afrika kiujumla sasa hivi Mondi hawezi kumfananisha na msanii mwingine yeyote yule.
Tusimfananishe na Alikibah na tusimfananishe na Harmonize.
Unazungumza tena, yeah, mambo gani sasa? Si naimba hiyo sasa hivi? Eh?
Ule ndo king wa music Tanzania.
King wa music wapi? King wa music wapi? King wa music is Mondi, Simba, Chibudi, Chibudei. Huyo ndo king wa music. Wengine wanaigiza. Wengine wanaigiza. Wewe msanii, mimi sasa hivi toka nimesikia mtu akilitaja jina la Alikibah ndio leo nasikia tena, nina miaka 3. Nasikia leo yani, lakini Mondi mwanangu nikipita hapa Mondi kafanya hivi, Mondi kafanya hivi, nasema huyu ndo mwanaume sasa. Kwanza sikia hata mwenyewe Magufuli, Rais wetu Magufuli yule ngaka katangulia mbele za haki. Mheshimiwa alipiga simu siku moja, Mondi yuko wapi? Yuko zake Kigoma kule, ile miaka yake 10 ya muziki ile. Alikibah nani huyu nani mzee mwenyewe, mzee Magufuli alimpigia simu ambia Mondi, Diamond wewe ni mwanaume. Wewe ni hebu itafsiri hiyo kauli, wewe ni mwanaume. Kwa amewapiga
Mbona wasanii wapo kibao ambao walipigiwa simu na marais, kwa mfano Harmonize, Nandy juzi hapa amepigiwa na Mama Samia.
bongo nani? Wewe unazungumza mambo kina na Mama Samia na tunazungumzia yule mzee. Yule mzee alimpigia simu Mondi tena usiku saa 8. Huyu kapigiwa simu saa 8 usiku. Wewe msanii gani mtu kapigwa simu saa 8 usiku.
Show.
Top. Diamond, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Hamna msanii mwingine alifanyiwa hivyo.
Okay, True Boy, turudi hapa. Tunaona Diamond Platnumz sasa hivi anazongwa sana mitandao ya kijamii kwa Instagram au vipi? Kuna mtu anaitwa kama Mwijaku, unamfahamu?
Namfahamu. Yule chizi yule. Yule namfahamu yule chizi yule kalogwa mwanangu. Yule kalogwa. Yule kalogwa, yani yule kisikia mtu kalogwa. Yani yule kalogwa yeye, kalogwa na ndugu zake, kalogwa na watu wengine. Umeelewa mwanetu? Yule pale kalogwa. Umesikia? Sasa hivi nimemsikia sasa hivi anataka eti awe msemaji wa Simba. Yaani timu ile ya Simba, timu ile Simba Sports Club. Yeye anataka awe msemaji. Umeona? Sasa yule pale anaweza mambo hayo. Kisha zoea matusi, unamsikia tu yeye aendelee kutukana matusi yake anaongea ongea, lakini yule pale hamna lolote. Yule hata usimzungumzie hapa.
Watu wanataka wampe nani usemaji wa Simba. Vipi wewe kwa upande wako unaweza
Msemaji usemaji mtu kama yule anatukana matusi muda wote. Yaani watu wakifanya vizuri, yeye anawazomea, watu wamefeli kidogo. Sasa kama Mondi kwa mfano kama Mondi hajachukua ile zile tu hajachukua pale sawa. Lakini leo hii unakuja Mwijaku anakuja anaibuka anamsema Mondi vibaya, anamdiscard hivyo ovyo. Sasa Mwijaku jamani, wewe unamzungumza Mondi kama hivyo. Wewe unaweza kufanana hata na Mondi kwa lipi? Yaani kwa lipi ambazo kufanana na Mondi? Mwijaku. Kwanza mimi jina la Mwijaku nilikuwa sijui, nimeanza kusikia juzi alivyoanza kuongea ongea tu. Kwa mtandaoni kunafungua nakuta Mwijaku. Mimi kwa simjui ni nani kwani Mwijaku mwenyewe Tanzania hii.
sasa hivi unamkataa brother?
Yani mimi simkatai, nasemaje? Sio kama namkataa. Yaani nilikuwa hata simuelewi, nilikuwa hata simjui. Ndio nimeanza kusikia juzi Mwijaku, si Mwijaku, si nini. Jina lile kala kike mwanangu, Mwijaku jina la kiume kweli? Eh?
Okay, turudi hapa kwa blaza hapa au vipi? Blaza anakuaje?
Kama kawa inakuaje?
Fresh eh? Wewe unashabikia timu gani?
Fresh kabisa.
Msanii gani?
Ah, upande wa music na mimi nakubali Mondi wa. Yeah.
Kwa nini Diamond na sio wasanii wengine?
Mondi kwanza namkubali, cha kwanza anajikubali yeye mwenyewe. Anajikubali hicho ambacho mimi namkubali sana. Hivyo kwanza mwanaume kama mwanaume lazima ujikubali kwanza. Ndio kama Mondi anavyo na mimi anakuwa kama namu appreciate sana, yani anajikubali sana.
Mondi anajikubali.
Yani all eyes on him, but yeye mwana anakuwa don't care. Macho yote anamuonekana yeye, lakini anakuwa don't care, yani anafanya ana take
Sasa mwanangu unapiga mpaka kengele mwanangu. Yaani namna gani hivi inaweza namna gani hivi huyu inaonyesha huyu anamuelewa Mondi mwanangu kutoka chini mpaka juu. Anampigia mpaka kengele.
cha kwanza ujikubali. Mwanaume kama mwanaume ujikubali kwanza. Ukishajikubali kila kitu kinawezekana. Ndio Mondi anachojikubali, ndio maana ameperform, ila tu alishindwa kuchukua ile tuzo ya BET kwa sababu tu vikwazo, lakini next time ile best international bet in short.
Tuzo gani? Tuzo?
Hiyo nimesahau kidogo mjomba.
BET au vipi?
BT ya BT.
BET ile inaitwa BET ile.
Yes. BT. Alishindwa kuperform vizuri, lakini next time anaweza akachukua.
Unafikiri Diamond Platnumz na Burna Boy yupi ambaye ni msanii bora sana kwa upande wako na msanii ambaye alikuwa anastahili kuchukua ile tuzo?
Mimi namkubali Mondi, lakini kwa level ambayo amefikia kwa Burna Boy, Burna Boy alikuwa lazima achukue. Kwa sababu Burna Boy kamzidi Mondi kwa upande fulani. Hata kama mimi ni mshabiki wa Mondi, lakini lazima uwe mwazi, usiongee kiushabiki, lazima uwe uwazi kwamba ndio Mondi anafaa, anajua na huwa anajua kwa kiasi chake, lakini alimzidi Mondi kwa vipande fulani. Kwa hiyo
Eti mzee baba?
Mwanangu mimi sielewi.
Ya kweli anaosema
Yaani kuhusu Mondi usiniambie lolote mwanangu. Mondi mimi yani afanye nini?
Bana Boy na Diamond.
Yaani mimi bwana boy hata simjui mwanangu, mimi namjua Mondi nchi hii. Mimi msanii namjua Mondi peke yake. Mimi bwana boy, mimi namjua Barnaba labda. Bana Boy ndio yupi kwani? Bana Boy mimi simjui mwanangu mbona? Mimi namjua Mondi. Mimi niambia habari za Mondi mwanangu. We mwanangu Simba, my number one. Fire fire baby. Onana wa mwanangu. Wazungumza mambo gani wewe?
Hebu piga nyimbo moja hapa full ambayo unaikubali ya Diamond Platnumz.
Nyimbo mimi nazikubali sana sema mwanangu ile kupiga furusi unajua tena mimi mazingira yenyewe.
Kionjo.
Mimi kionjo mwanangu. Mimi ningekupa kionjo mwanangu da itakuwa balaa. Mimi kionjo sikando kama nilivyokuambia mwanangu ile pale. Mapenzi ni shele, mapenzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Aha. Mwanangu hiyo ngi.
Unamwambiaje Diamond Platnumz sasa hivi?
Simba, yani Simba baba Simba, wewe piga kazi mwanetu. Simba, wewe Simba, wewe Simba mwanangu wewe piga kazi. Waimbe muziki yao ya kike, wewe Simba ndio mwanaume. Baba wewe ndo unapiga kazi peke yako.
Kina nani ambao wanaimba nyimbo za kike?
Si kama huyu mama huyu nani, yani si nani anaitwa nani? Amomavi, Harmonize sijui. Harmonize. Sio anaimba vitu gani? Yule blondo simuelewi kabisa yule. Sasa hivi amenenepa mwenyewe. Hivi umemuona ameenda kupiga jimu. Mwanangu. Kweli anavyojiita tembo kweli tembo. Yule anajiita tembo, yule kweli tembo. Umesikia mwanangu? Yule pale kweli tembo. Kwa sababu gani? Wewe mtu kama yule mwanaume kama yule pale mwanangu. Yaani Harmonize ananenepa, ananenepa kifutu. Unaelewa kifutu? Unakijua kifutu? Kule kifutu kule kwetu Nyakyusani kule tunasema yani kifutu yani lijitu lile hivi yani mwenetu.
Kifutu ndo nini?
Hivi yani alieleweki ndo kama yule pale.
Alina formula.
Halina formula ya alieleweki.
Hivi hapa hamna msanii anampenda Alikibah, wote ni Diamond, wote blaza njoo.
Au wewe.
Pisheni.
Njoo tukae. Wote hapa Harmonize, Diamond.
Asizungumze vitu gani?
Bwana fresh ni aje?
Kama kawa.
Niko poa.
Bomba kabisa.
Bomba kabisa.
Tunaona kuna mashabiki hapa wa Diamond tu, hamna Alikibah hapa kijiweni kwenu.
Ujue kwanza hao ni mashabiki wa Diamond ambao wanapenda msanii. Ujue ukiwa msanii na mwanamuziki tofautisha kati ya msanii na mwanamuziki.
Sio msanii. Wazungumza vitu gani msanii?
Mwanamuziki ni yule mtu ambaye anajua kupiga vyombo vya muziki. Na msanii ni msanii tu anajua kutunga aidha na kuimba, hajui kutumia vyombo vya muziki. Sasa unapozungumzia mtu kama Kings Alikibah, Alikibah ni miongoni mwa wasanii ambao ni wachache sana kwenye bara letu la Afrika. Alikibah na Barnaba hao ni wanamuziki ambao wanajua kutumia vyombo vya muziki. Lakini ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye kwanza mimi simuelewi. Unaona, kwa sababu ya Diamond Platnumz mimi simuelewi.
Nani wewe muelewe Diamond? Harmonize.
Harmonize namuelewa kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba nyimbo ambazo unaweza ukakaa na wazazi, shangazi na ukasikiliza nyimbo zao kwa pamoja.
Mwelewa Diamond sasa basi ba Tanzania hii haupo. Kama mwelewa Diamond au kama mwelewa Diamond basi hayupo Tanzania. Au Mburundi mwenzetu.
Wasikia? Kwa sababu miongoni mwa nyimbo ambazo mimi nazikubali kutoka kwa Harmonize, angalia Never Give Up. Yaani ile pale inamhamasisha kijana ambaye alikata tamaa. Unaelewa? Yaani kutoka chini mpaka pale alipofika, ina maana ukimtizama mtu kama Harmonize unaangalia hustling zake. Unaona alipofika, alipotoka na pale mpaka alipofika ni miongoni mwa nyimbo ambazo huwa anapendaga sana kuzisikiliza. Apart from Harmonize, nikimzungumzia mtu mzima Alikibah. Alikibah ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Tanzania hii sijaona wasanii ambao wana themes au tungo kama Alikibah. Kwa sababu Alikibah nimeanza kumfuatilia since niko standard 3 2022. Unaona, nimekuja kuja mpaka 2006, 2002 hivyo kuja mpaka 2006 akatoa Cinderella. Ukiangalia Cinderella, ukiangalia nani Nakshi Nakshi, ukiangalia nyimbo za kwa mfano My Everything, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaishi. Ujue uwezo kumtofautisha, yani uwezo kumlinganisha Diamond na Alikibah. Alikibah ni msanii ambaye akitoa nyimbo hata zikae miaka 15 nyimbo zake zinaishi. Diamond Platnumz nyimbo zake haziishi. Unaona, miongoni kinachosababisha Diamond Platnumz nyimbo zake zisiishi ni aina ya tungo anaofanya. Diamond Platnumz tungo zake ni tungo tata kwa jamii, kwa maana kwamba anaimba sana, anapenda lugha ya matusi. Hebu naomba nikuulize swali mtangazaji, pamoja na kwamba unanioji, je, tangia umeanza kumjua Alikibah, ushawahi kusikia kwamba Alikibah amefungiwa nyimbo?
Sijaisikia.
Hujawahi kusikia? Unajua kwa sababu gani hajafungiwa? Ni mtu ambaye anajua maana ya tungo. Unaona? Maana ya tungo. Alikibah ni msanii ambaye anajua atunge nini ili mtoto mdogo, vijana sisi, wakina mama, wazee na vikongwe unaweza ukakaa nao chini na ukasikiliza nyimbo za Alikibah.
Tofauti na mwenzake ambaye anajiita Simba. Sijajua make hapa mjini hamna Simba. Make ukiona Simba labda yupo Sabasaba kwenye maonesho na wengine watarangile. Sasa I don't know why Diamond anajiita Simba. Sijajua kwa nini anajiita Simba.
Wewe unahisi kwa ajili gani Diamond anajiita Simba na kwa nini Diamond unahisi anakosea?
Diamond maybe anajiita Simba kwa sababu, yani sababu maalum ya Diamond kujiita Simba sijajua. Na hilo swali nakumbuka alivyokwenda nani Marekani, alifanyiwa interview na aliyekuwa mpenzi wa Chris Brown.
Hujui Diamond anajisimba kwa sababu gani mwanetu?
Alimuuliza kuhusu sasa unipe sababu ya Diamond kujiita Simba.
Diamond anajisimba kwa sababu gani? Sema anajiita Diamond kwa sababu gani? Ah, acha kuzungumza mambo yako mwanangu, umesikia?
No.
Ah, mwanangu kwanza mimi mwanangu kisikia mtu ambaye anamzingua Mondi.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Yaani mimi sielewi mwanangu. Kwanza mimi mwanangu wangu sizungumze kabisa habari za Mondi.
Jamani, hapa no.
Umeona? Eh, asizungumze habari za Mondi. Mimi naweza nikakupiga hata ngumi.
Tunaongea kwa ethics.
Umesikia? Eh.
Jamani.
Ongea kwa point.
Ah, mimi naweza nikampiga hata ngumi asizungumze habari za, yaani sizungumze kuhusu Mondi chochote kibaya.
Sikiliza. Kuna aina tatu ya maelezo, unaelewa? Kuna aina tatu ya maelezo.
Huyu jamaa anazungumza vitu gani huyu? Naweza nikakupiga hata ngumi mwanetu.
Miongoni mwa mashabiki wa Diamond ambao hawajielewi ni this one among of them.
Usiongee this one.
Unaelewa? Kwa sababu gani?
Sema this two.
Unasikia kwa sababu gani?
Huyu jamaa anazungumza vitu gani huyu?
Watu ambao wanajua kujieleza, unaelewa? Umeulizwa kwa nini Diamond Platnumz anajiita Simba. Atoe sababu ya yeye kujiita Simba.
Okay, tupe sababu brother.
Sio kwamba anamsukuma.
Kwa nini Diamond Platnumz anajiita Simba?
Sasa najiita Simba kwa sababu gani ujue? Kwanza tunapozungumzia kitu cha wanyama wa polini, sawa? Tunapozungumzia Simba tunazungumzia ni yule ndio mnyama, tunasema mnyama wa nyika. Yaani king of the nini of the jungle. Sawa? Sasa yule pale jamaa ni tunaposema Simba, si ndio? Si ndio tumesema kwamba Simba yeye ndio mfalme wa msitu mzima. Kwa sasa huyu yeye anapojiita Simba anamaanisha kwamba yeye ni simba wa sisi, yani wanadamu, yani yeye ndio Simba. Anatuongoza, anaongoza timu nzima ya nini? Ya wasanii wote.
We, hapana.
Sasa nani mwanangu, nani ambaye akashindana na Mondi hapa?
Hapana.
Nani? Tushakwambia Mondi ndio kila kitu.
Hapana, hapana, hapana. Sikiliza mzee.
Eh?
Wasikia? Huyu jamaa nimeona ameshindwa kutetea hoja yake. Unaelewa? Kwa sababu ujue Simba hawezi kuwa anatawala binadamu.
Unataka niteteeje kwa mfano?
Unaelewa? Siku zote Simba hawezi kutawala binadamu. Kama umesoma Bible, wewe ni Mkristo, mimi pia ni Mkristo. Yaani Simba pamoja kwamba yupo kwenye animals, unaona, mamalia, unaona. Lakini binadamu ndio mnyama ambaye alipewa fikra za kujitambua na kutambua mema na mabaya, unaelewa? Sasa unavyosema Diamond ni simba ambaye anaongoza wanadamu, unaona kama wewe naye na Diamond akili zenu sawa tu. Unaona? Akili zenu sawa.
Mimi na Mondi akili sawa kweli kweli, mwanangu kama tumezaliwa pamoja vile.
Sasa mimi ngoja
Mimi na Mondi kama tumezaliwa siku moja, maana mwanangu anatoa Mondi ndo anatoa mimi.
mimi kiukweli, yani kiukweli sio kweli.
Umesikia?
Diamond Platnumz brother hapo jinsi anavyosema, anasema kwamba mistari anayoiandika, mashairi anayoandika na baadhi ya nyimbo ndio maana anafungiwa. Kama ameishiwa mistari hivi anaandika nyimbo za matusi.
Kafungiwa ngoma gani kafungiwa? Kwani Mondi wa kwanza kufungiwa?
Kama sijui naomba
Mondi wa kwanza kufungiwa?
Alikiba hajaifungiwa.
Ah, hajawahi kufungiwa? Hajawahi kufungiwa vipi?
ulizwa lini Alikiba amefungiwa yule?
Ah, kafungiwa bwana, mimi nakumbuka.
Amefungiwa wimbo gani?
Mimi nakumbuka 2004 huko.
Mimi sikiza, mimi na shilingi 40,000, ataje wimbo ambao Alikiba, ataje wimbo ambao Alikiba alifungiwa.
Umesikia? 2004 huko kafungiwa. Huyu ananiwekea hela mimi hajui kama mwenyewe nina hela. Mimi mwenyewe ninazo mwanangu. Mimi mwenyewe ninazo.
Wasikia? Mimi nampa hela.
Haya, sikiza weka mimi nakuwekea hizi hapa hizi.
Ataje wimbo ambao Alikiba
Taja
Sawa, mimi nakuwekea hizi
alifungiwa.
nyimbo, taja nyimbo.
hapa.
Taja wimbo gani ambao Alikiba alifungiwa?
Nyimbo anazungumza vitu gani mwanangu ananitambishia mimi hela?
Ataje.
Mimi mwenyewe nina hela vile vile.
Jamani Kings, sikiza. Taja wimbo ambao Alikiba alifungiwa.
Sinitambishie hela. Sisi kama yani wewe ukimshabikia Mondi, yani hela kwako wewe kama yani hela kwako wewe yani hela kwako kama nywele yani.
Tangu umemjua kujua Alikiba. Nani Alikiba hajafungiwa.
Hela ukimshabikia Mondi, hela kama nywele vile.
Kama mshabiki brother.
No, sikiza kwanza kwambia.
Hela kama nywele, asizungumze vitu gani huyu?
Huyu bwana subiri. Huyu bwana sibwabwaje sana. Naomba niongee naye kwa point, unaelewa?
Vitu gani? Pointi gani hizo za kuonyesha hela?
Mimi no.
Ndio pointi hizo.
Hela hana, tuongee kwa point. Mimi ni shahidi tangia nimeanza kumjua Alikiba. Tangia nimeanza kusikiza nyimbo za Alikiba mpaka juzi katoa Jilas. Unaelewa? Sijawahi kusikia Baraza la Sanaa la Tanzania, unaona, ikimuita Alikiba kwa mahojiano kuhusu maudhui hata wimbo wake.
Godoro tumemwagia maji.
Unasikia? Sijawahi kusikia. Lakini huyu bwana jamaa yake alivyokwenda Marekani.
Umeshikia mwanangu? Godoro limeloa maji hiyo. Ngoma ya Mondi ile ndo godoro limeloa maji hiyo.
Huyu bwana jamaa yake alivyokwenda Marekani, inawezekana Kiingereza na ajui vizuri.
Ah, utalala wapi sasa? Nani?
Huyu bwana nataka nifafanulie.
Ajui sana. Wewe unazungumza vitu gani?
Diamond alitoa wimbo na Rick Ross.
Mimi nasema living nini inaitwaje hiyo?
Unaona? Inaitwa, I don't know his title but
Unazungumza vitu gani huyu?
Waka waka.
Waka Waka, yes. Thank you. Alitoa wimbo na Rick Ross. Miongoni anaweza akaniambia kwamba ni unajua ni sababu zipi zilizopelekea mpaka Diamond akafungiwa ile video na audio kwa hapa Afrika, Tanzania. Unajua sababu zipi?
Sababu gani?
Tuambie sababu wewe unafuatilia.
Wewe si ndio unajua sababu, tuambie sababu. Kafungiwa sababu gani?
Sasa ukijua hivyo ndio ujue kwamba huyu afuatilie.
Ah, sifuatilie vipi?
Diamond aliimba sikiza sasa, sikiliza basi.
Unataka nimwambie sababu, sababu gani nimwambie sababu? Mimi na sababu ya kufungiwa kwa Mondi. Mimi sioni sababu. Mondi anavaa vizuri, wanamfungia.
No.
Anayemfungia, mimi anayemfungia mwanangu siku mwanangu au basi hata wenyewe wanaofunga funga hao na mwambie.
Sikiliza. Diamond, wewe Diamond sio msanii. Huyu Diamond yawezekana. Sikiliza, ujue ndio maana nimesemaje mwanzo? Jua vitu viwili kutofautisha kati ya msanii na mwanamuziki.
Unaelewa? Ukijua maana mwanamuziki ni yule mwanamuziki ambaye anatunga, anapiga chombo chochote, yani kabla hajaenda studio anatafuta ile inaitwa melody, ile tune of music, unaelewa? Anatafuta. Sasa ukisikia Alikibah anapoanza yo, yani unajua ile yo ile ni tone of music.
Matusi sasa nyio si matusi nyio.
Unasikia?
Nyio si matusi.
Ukiachana nao wenzake ambao wanaomba yani mtu anaimba eti anataka msambwanda kwa Bukujero.
Si matusi hayo mwanetu.
What does it mean?
Eh, msambana kwa wewe hujaona goma lilipopigwa ile mwanangu eh?
Unaelewa? What does it mean anataka msambwanda kwa Bukujero?
Ah, umeona ile mwanangu inapopigwa ile? Ah, mwanangu ile balaa.
Yaani bwana huyu kiukweli kama yani Diamond kama huyu ni shabiki wako, basi miongoni mwa mashabiki ambao wanaendelea kupotosha ni huyu, kwa sababu Diamond angekuwa ni msanii anayejielewa.
Eh, mwanangu sikia. Mimi usiniambie kitu mwanangu Simoni. Mimi hata kama kupotosha. Kupotosha sisi tunapotosha, kama kupotosha sisi tunataka kupotosha, lakini Mondi mwanangu yeye ndio top top, mimi ndio top 10.
Huyu no. Huyu hapana. Angekuwa msanii anayejielewa, kwanza sikiza, angekuwa msanii anayejielewa, asingekwenda BET na mavazi yale.
Inajua top top kule. Kitu gani huyu? Mavazi wewe unaelewa nini
Mapenzi ya Masai.
Yes.
maana anadumisha utamaduni, unazungumza kitu gani huyu?
Ujue mimi nasemaje? No. Inawezekana kinamna yake anarudisha tamaduni, lakini kabla hajavaa vile ilikuwa atakiwe atafute Wamasai ambao wanajua kuvaa au kumvalisha.
Wewe unataka avae nini? Unataka avae mkato? Ah, au unataka avae gauni? Huyu vipi huyu? Huyu jamaa mimi simuelewi.
Sasa angalia kilichotokea. Amekwenda BET, kavaa vile, kumbe zile nani alizovaa juu kavaa kiume na chini kavaa kiume, juu kavaa kikike. Unajua kwa nini nani gumzo?
Ah, huyu anazungumza. Alafu jamaa mimi ndo maana nikasema mimi naweza nikapiga hata ngumi.
Ha? No. Hapa tupigani.
Kwa sababu gani maneno anazungumza?
Unasikia?
Blaza, mwenzako anaongea
Mwanangu, wewe mwenyewe
Jamani,
point, hebu
pointi gani pale umeona kavaa kuna nguo ya kike pale?
Alikibah anaonewa.
juu Wamasai wenyewe wanasema
Mwanangu anadharau, alafu jamaa anadharau mimi ninavyomuona. Huyu jamaa anadharau.
Hapana, mimi nasema kweli, unasikia?
Huyu jamaa anadharau kwa sababu gani?
Sikiza.
Wewe huwezi kusema amevaa nguo ya kike pale, kavaa nguo ya kike vipi?
Ujue unapokwenda BET ili uwe dominated with BET au upate ile tuzo, wanaangalia na background yako.
Huyu jamaa vipi? Huyu jamaa kumbe mshamba sana huyu. Huyu anatoka zao kwa Dodoma tu hapa hivi kaja mjini hapa leo anza kupiga piga kelele.
Hawaangalii tu aina nyimbo unazotoa au umefikia level zipi kimuziki, bali wanachokiangalia kwenye BET, jamii inakuzunguka, una mahusiano nao vipi?
Mondi ndio kila kitu.
Unaelewa? Na ndio maana tumekuta Burna Boy kachukua ile tuzo. Unajua kwa nini Burna Boy, pamoja na kwamba Diamond alizidi kwa kura, unasikia? Lakini kuna vitu ambavyo Diamond hakuvifanya.
Huyu hapa mwanetu, huyu hapa. Huyu anasema Mondi ajui eti.
Unasikia? Kuna vitu ambavyo Diamond hakuvifanya kwa jamii yake.
Eti ajui eti. Huyu simuelewi mimi ujue.
Mfano, kuorganize na jamii inayomzunguka.
Nini huyu mwana?
Diamond tunaona ni msanii ambaye anawapa tu nani wasanii wa lebo yake priority.
Huyu jamaa maku kuzi huyu, mimi simuelewi. Eti
Unasikia? Nani alimuomba nani huyu Mzanzibari huyu anaitwa Dayna Nyange huyu aliimba na Davido.
jamaa huyu mwanangu huyu. Huyu anakaa sio Mtanzania huyu. Huyu sio Mtanzania.
Alimuomba nani collab lakini alikataa.
Sio Mtanzania.
Unaona? Anawapa priority WCB, afu mwisho wa siku anaminya kwenye mikataba.
Unasikia?
Unaona? Sasa mimi sikia, kinachonifanya mimi nimkubali Alikibah ni vitu vitatu.
Vitu vitatu, tupe hivyo vitu vitatu.
Kitu cha kwanza ni mwanamuziki ambaye anajua nini maana muziki.
Cha kwanza na matusi juu.
Kitu cha pili, Alikibah na King Music kwa ujumla hajawahi kuimba wimbo ambao unaletwa kwa kasi ndani ya jamii. Kitu cha tatu, Kings kiujumla akiwemo Alikibah ni miongoni mwa wasanii ambao wanajielewa, na ndio maana kipindi kile kama unakumbuka alishiriki kwenye tuzo zilizotolewa nani Channel O ile ya South Africa. Alipewa nani Wizkid
Yaani huyu anachozungumza huyu kama dada vile mwanetu.
kwa makosa, lakini baadaye akaja akapewa yeye. Unaona, ujue kinachonishangaza kwa wafuasi wa Diamond wanatukana sana. Mimi situkani, lakini tunataka tuongee ki point.
Wanatukana nini? Wanatukana nini?
Unaelewa?
Wewe tusi gani ulotukana?
Huyu bwana naona ana panic. Ujue kwenye nani?
Mimi sio kasi, mimi hana panic.
hana point, hana point.
Yes, naona kama hana point, unaona?
Pointi gani unazungumza? Oh, mtangazaji huyu mtangazaji usimpe sifa.
Unaona?
Huyu anataka pointi gani?
No. Mimi naona kama hana point, hana point.
Anataka pointi gani sasa aliyosema?
Unasikia?
Kwamba Alikibah anakata viuno, kila wimbo anafanya hivi tu, kila wimbo anafanya hivi ndio nani huyu?
Mimi nachotaka. Sikiza. Mimi nachotaka kwa mashabiki wa Diamond.
Huyu vipi huyu anazungumza kitu gani?
Sikizeni jamani. Jamani sikizeni. Hatutukanani na hapa tupo live kabisa.
Hakuna tunatukana.
Sikizeni kwanza.
Huyu Mondi anajua. Huyu
Tunapo
Blaza, hebu njoo, naona uko mbali, hebu njoo, sogea, kaa katikati.
ongea na mwanetu hapa, ongea na mwanetu.
Linajua.
Kaa katikati hapa.
Subiri, ndo.
Wewe unataka kusemaje kuhusu swala la Diamond na Alikibah?
Wewe unavyoona kwa Diamond na Alikibah, who is the best? Alafu nipe sababu tatu tu.
Sasa wewe unafuatilia mziki au fuatilii mziki?
Mimi nafuatilia muziki.
Sasa umesikia? Mziki anaimba Diamond unaujua? Unafahamu Diamond anaimba mziki gani?
Anaimba Bongo Flava yule.
Ya, na Alikibah unajua anaimba mziki gani?
Anaimba Bongo Flava.
Sasa mwenzako yule Diamond kama mziki anaujua.
Anaujuaje?
Sasa yeye mwenzako anatafuta hela.
Anatafuta hela. Sasa unaona huyu ndo ameongea kitu ambacho yule alikuwa hajajua.
Ndio mziki huo.
Unaelewa? Yeye huyu nilivyomuuliza ile swali angeniambia tu kwamba bwana shabiki wa Alikibah, kuna vitu vile ambavyo wewe huvijui. Huyu yupo kimaslahi.
Sasa usije kusema Diamond hajui.
Unasikia? Yeye ndo no.
Tutakucheka.
Sasa kama hivyo kama
Ukisema sikiliza.
Tutakucheka useme si Alikibah anaimba nini?
ngoja.
Si nini?
Sikiliza ngoja.
Alikibah mshamba tu.
Umesikia mwanetu? Huyu hapa kama yupo
Usitukane.
Alikibah mshamba.
kimaslahi, si ndio?
Hii imesajiliwa, usitukane,
Ngoja. Umesikia mwanetu? Ngoja.
Alikibah ni
utawafungia.
Hamna, atafungiwa nani?
mshamba bado.
Usitukane.
Afungiwa nani?
Nini? Hapo nimetukana.
Kuna kufungiwa hapa?
Alikibah
Hii Fox TV.
Sikiliza sasa nikwambie.
bado mshamba tu.
Niko Hivi.
Diamond.
Umesikia mwanetu?
Diamond mziki kaweka hapa.
Kama ni kimaslahi, Mondi yupo kimaslahi, alafu pia yupo kwenye kutufurahisha mashabiki zake.
Piga kirungu.
Kwanza ngoma umesikia mwanangu ile si godoro limemwagiwa maji. Godoro wewe mwanangu goma lile mwanangu. Mkuta mtu kalikamatia hapa godoro limemwagiwa maji mwanangu. Wewe sio mchezo mwanangu.
Umeona?
Okay, brother, labda tuje hapa.
Sasa sikiliza.
Alikibah kuna moja ya story yake alikuwa amesemaje? Amesema kuna watu walikuwa wanataka wamweke chini, wamweke down. Wakawa wanamnyanyua Harmonize na Diamond Platnumz peke yake. Wewe kwa upande wako unaonaje? Diamond Platnumz ana haki au Harmonize kushindana na Diamond Platnumz?
Kwa hapo umeniuliza swali between Diamond na Harmonize, but sio kwa Alikibah. Okay. Mimi kwanza nichukue fursa hii kwa kumpongeza Harmonize. Ujue kuna aina tofauti ya mikataba watu tunaingia, hususan kwa mtu ambaye ana struggle, hajatoka kimuziki. Diamond alimuita, pamoja na kwamba alimsaidia Harmonize, lakini ule mkataba aliokuwa nao between yeye na Harmonize ulikuwa mkataba kandamizi kwa Harmonize. Harmonize alitumia ile fursa kusudi tu, ujue wanasema kwamba jina likuwe fedha baadaye, na hicho ndicho kilichofanya Harmonize. Kumbuka kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilimtoa Harmonize pale ni maslahi. Harmonize nilisikia interview yake moja akisema kwamba anafanya sana, anatumikishwa sana kufanya interview nchi tofauti tofauti, lakini ile income yake haioni. Unaona? Yaani kwenye 100% yeye anaweza kapata pasenti 5 tu. Unasikia asilimia. Sasa kwa mtu kama Harmonize ni msanii ambaye kwanza anajielewa, anajua kuimba, kuwa pale mimi naona haikustahili. Na sasa hivi wanamfananisha Diamond na Harmonize. Diamond aishawahi kusema kwamba Harmonize ana bahati. Ni miongoni mwa wasanii wachache Tanzania ambao akitoa wimbo, kila wimbo anaotoa ina hit. It means kwamba hata yeye anakubali kwamba Harmonize ni better than yeye mwenyewe. Ndivyo naweza kujibu.
Lakini sasa kwa upande mwingine wanasema kabisa sasa hivi Alikibah yupo down, Diamond Platnumz yupo down, ambayo yuko juu na anawakilisha Tanzania huko nchi za nje Harmonize. Kwa upande wako unaona hili kipo
Hapana, siwezi nikakubali moja kwa moja kwamba Kings Alikibah yupo down, sio kweli. Alikibah sio down. Alikibah always anakuaga juu. Na ndio maana kama unajua maana King, unajua King kuna kiti chake special ambacho yani mtu yote hawezi kukalia. Unaona? Sasa Alikibah hawezi kwa juzi tu kama mnafuatilia muziki juzi kama wiki moja tu Alikibah alikuwa kwenye tour Kenya, kafanya interviews kwenye media za Kenya. Hebu niambie ni msanii gani ambaye tangia mwaka uanze au mwezi tu ulioisha asha kufanya tour nje ya nchi?
wapo na Harmonize anaenda tu hapo Marekani.
Harmonize anaenda tour Marekani ndio itamchukua almost kama miezi miwili, lakini sio sasa hivi. Mimi nazungumzia wiki mbili zilizopita ndio ujue kwamba Diamond nani Alikibah bado yupo kwenye peak. Unaona? Na kitu kingine ambacho naweza nikawasihi mashabiki wa Diamond ambao hawajui kwamba Ali ashindani kimuziki na Diamond. Unasikia? Tunamuona, ujue ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona pindi uko mtoto. Sasa vile vitu unavyoviona ukiwa mkubwa, lazima kwenye mitandao inauzwa milioni 45.
Gari ipi hiyo?
Gari ya Diamond Platnumz inauzwa milioni 45. Sasa niambie, kwa gari ya milioni hiyo alio nani milioni 45, ile sio mpya.
Kalade au ni
Ile gari sio mpya, ile ni used ambao wazungu washaitumia, wameweka kwa hiyo nani wameweka sehemu zao, wakatafutwa madalali, madalali wakaingia pale ndo wakamtafuta nani Diamond, kwa sababu ile gari inawezekana hapa Tanzania ikuwepo. Unaona?
lakini Diamond Platnumz na watu wa karibu wanasema ile gari ni mpya kabisa.
Hapana, sio kweli. Baba, ngoja nikwambie, ujue hata kama mke wako hajui kupika, uwezo ukatoka mbele za watu ukasema mke wangu hajui kupika. Unasikia, utasema tu mke wangu anapika vizuri sana. Siri wewe mwenyewe ndo unaijua. Wala unamzunguka Diamond hawezi kumsema kwa mabaya kwa sababu wao Diamond ndio source of income yao. Unaelewa? Sasa kwa ile gari ile ni milioni 45. Ile gari ni milioni 45 za Tanzania ambazo sawa sawa na kama dola sawa na dola 19,000 za Kimarekani. Milioni 45 sawa na dola 19,000. Kwa hiyo wewe unavyosema kwamba oh, gari mpya, gari sio mpya ile baba. Hivyo umeiona? Angalia ile gari afu uangalie na ile nani ya Trump. Uangalie, je, ni the same same? Hapo ndo utajua kati ya tofauti ya ile gari la Diamond na ile gari la Trump. Hii ni used.
Sio Trump, turudi hapa kwa msanii mwenzake Davido, naye ana gari kama lile.
Davido ana gari kama kwa mimi Davido akiniambia amenunua ile gari nakubali. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu mbili. Davido ni miongoni mwa wasanii wachache sana wa Afrika ambao wamezaliwa kwenye hela. Davido anazaliwa anakuta babake tayari ashatengeneza mazingira. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri mtangazaji, kama miezi 4 mpaka 5 iliyopita Davido alifanya birthday. Alipofanya birthday babake alimpa naira milioni 50, naira.
Milioni 50. Ukicount kwa fedha za Kitanzania, yani ni billions of money. Unaelewa? Yani hiyo ni birthday tu. Sasa huyu anayejiita Mbuga, sijui nani, sijui Simba, sijui nani huyu yupo wapi hivi, sijui Tandale, sijui wapi. Huyu gari yake na gari ya Davido, yani hata Davido aseme tu bana kesho nakuja Tanzania tuziweke hivi. Hazifanani. Gari ya milioni 45 na gari ya Davido sio, huwezi ukaifananisha.
Okay, turudi hapa kama ni shabiki wa kindakindaki au vipi?
Yes.
Kuna mtu Mwijaku. Mwijaku unamtambua kama nani?
Mimi Mwijaku ni mtani wangu na ananijua vizuri. Ukitamka neno Evans Furniture, Mwijaku ni mtani wangu. Sio mara moja na mara mbili kupiga naye story. Nakutana naye sana. Lakini Mwijaku ni miongoni mwa watangazaji, niongelee kwa utangazaji sio kwa msanii. Ni miongoni mwa watangazaji ambao wanatafuta contact. Unaelewa? Mwijaku ni mtu ambaye anapenda aongelewe. Mwijaku akianzisha jambo kuna watu ambao wanamsupport. Mfano mzuri kipindi cha BET. Kama uliona yani nani Burna Boy alivyokuwa nominated tu, uliona Mwijaku nahisi ni mtangazaji namba moja aliyemsupport yule nani Burna Boy. Na mimi nilimsupport Mwijaku kupitia Burna Boy kwa sababu Mwijaku aliniaminisha mimi kwamba bwana mtani wangu Burna Boy lazima achukue tuzo. Na ni kweli miongoni mwa watu ambao nilikuwa nabishana nao ni hawa hapa ambao nampenda Diamond. Nikamwambia jamani, kama Diamond atachukua tuzo ya BET, the best international artist kutoka Afrika, mimi narudi Musoma. Nilisema mimi narudi Musoma.
Kwa ile kampeni ambayo Mwijaku alianzisha kwamba Diamond Platnumz asipate tuzo ya BET, wewe kwa upande wako uliona ni sahihi kabisa?
Yes, kwa upande wangu niliona ni sahihi kabisa kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri nimekuambiaje, wale BET hawaangalii tu muziki wako umefikia wapi, ila wale BET wanachokiangalia, je, tasnia au je hawa wasanii ambao upo nao nchini, je, una organize nao vipi? Unaona, ujue mimi nahisi kilichofanya mpaka Diamond asichukue ile tuzo kitu kimoja. Diamond performance yake between yeye na wasanii wa ndani hana, unaona. Na mfano mzuri nani, Raisi. Raisi ndio msanii wa kwanza kuibuka kusema Diamond hana ushirikiano na wasanii wa ndani. Unaelewa? Raisi ndo alianzisha na ni kweli tumeona hii hapa imemwangusha. Hebu muangalie mtu kama Burna Boy. Kipindi cha nyuma Burna Boy alikuwa na beef na Davido kama unakumbuka.
Na Wizkid na Davido.
No, Davido sasa Davido. Lakini Wizkid kama ilikuwepo mimi kwa sijui. Lakini Wizkid akaja akamsupport Burna Boy. Unaona? Na kuna mtangazaji mmoja singependa kumtaja, aliposti akitoa wasanii wa Tanzania na wasanii wa Nigeria. Yaani wasanii wa Tanzania wako very separated. Unaona? Yaani huyu kumshika mkono huyu kumpeleka pale ni tofauti. Tofauti na Nigeria. Unaona kabisa msanii wa Nigeria, mfano mzuri Rema. Wewe Rema umeanza kumjua nice kama miaka miwili mitatu iliyopita. Lakini angalia sasa hivi Rema. Rema ameshikwa mkono na wasanii ambao washatengeneza njia. Unaona? Sasa hivi Rema ni miongoni mwa wasanii ambao wana miaka 20, very richest. Unaona, kwa Afrika. Sasa hichi ndicho kitu kinachofanya Diamond akuweza hata kuinusa tu. Aliona tu, alishia tu kupiga picha na wale madada kama unakumbuka wale wanne wale waliokwenda kumuita nani bana boy achukue tuzo zake, akaishia kupiga nao picha tu. Kwa mimi sio shabiki wa Diamond, lakini mimi ninachomuomba ni msii tu atengeneze mazingira mazuri baina yake yeye na wasanii wa ndani. Bali asitengeneze mazingira ya WCB kama WCB hapa. Hiyo akifanya hivyo haitomfikisha popote. Atasifika tu bwana analebo analebo analebo, lakini ule nani yani yeye ndo atapata maslahi kama, lakini sio wasanii wake wale. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho takiwa afanye, atengeneze mazingira mazuri baina yake yeye na wasanii, ainue hata wasanii wachanga. Mimi nimepata malalamiko mengi sana. Unaweza ukaniuliza kwa sababu gani nimepata malalamiko mengi sana, wanasema pale WCB ukienda yani hata geti tu ufunguliwe. Sasa kwa msanii ambaye tayari anadai kwamba aliaso kama mzako familia ya kimaskini.
Nani ambaye afunguliwe, raia wa kawaida au wasanii?
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanatamani wafanye kazi pale, unaona, lakini wakienda pale wanazinguliwa. Tofauti na kwa Alikibah. Alikibah tumeona wasanii kama Kaituga. Mimi Kaituga ni kwa simjui, nimemjua alivyoingia Kings. Huyu nani huyu aliyetoka Kings, huyu anaitwa Kili huyu. Mimi Kili nilimjua zamani, kuna wimbo wake aitwa Rudi.
Wewe Lava Lava ulikuwa unamjua?
Lava Lava ni kwa simjui.
Ulimjua akiwa wapi?
Nilimjua akiwa pale pale WCB. Ni kwa simjui. Na nampongeza, kuna stories zinasema kwamba ametoka, nampongeza kwa kuchukua hatua hiyo. Nampongeza Lava Lava.
Ametoka wapi?
Kuna stories zinasema kwamba ametoka WCB.
Okay, lakini wengi wanasema Diamond Platnumz ameshindwa kumuinua Lava Lava na amebezi sana kwa Zuchu, kwamba Zuchu ndo amempa faida kubwa kuliko Lava Lava. Kwa upande wako unalionaje?
Kwa upande wangu mimi nasema kwamba kama ni kweli Na ni kweli nimeona, ujue kati ya Zuchu amekuja juzi. Unaona, sidhani kama hata na miaka miwili pale. Lakini Lavalava ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo toka zamani. Sasa ni kweli unachokisema ni kweli, nakubaliana nao moja kwa moja. Ni msanii ambaye Lavalava hajapewa nafasi yake kama msanii. Lavalava pamoja na kwamba ni amejaliwa sana kuimba, Lavalava anaimba vizuri sana, lakini pale alipo yeye sio mahala sahihi. Unaona, yani pale alipo WCB pale sio mahala sahihi kwa Lavalava kutoka kimaisha au kimuziki. Tutamsikia tu anaimba anaimba, lakini ukiangalia kwenye pochi hana kitu. Zuchu Diamond kampa priority kwa sababu ya jinsia yake. Unaona? Kwa sababu ya jinsia yake. Na ukimwangalia msanii Diamond, historia yake kwa wanawake tunajua, na ilisemekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa na ujauzito wake. Sitaki kujua kama ujauzito umefikia wapi.
Nani Diamond alikuwa na ujauzito na Zuchu?
Na Zuchu, unaona, na ndio maana alimpa priority. Unaona, anamfananisha mpaka na Nandy. Unaona, wakati Zuchu na Nandy ni vitu vile tofauti. Huwezi ukamfananisha Nandy na Zuchu. Nandy ni chombo kingine. Kwa hiyo Lavalava kama bado inasemekana umetoka, mimi kama umetoka mimi nakupongeza. Lakini kama bado upo, hebu jaribu kutafuta njia ambazo Harmonize alipitia.
Wewe unafikiri Lavalava akitoka pale mwisho wake utakuwaje na mwanzo wake utakuwaje?
Kwanza Lavalava akitoka pale mwisho wake utakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Lavalava atapata mahusiano mengi kutoka kwa wasanii wengine. Wapo wasanii ambao aidha walikuwa wanatamani kufanya naye collab, lakini ukienda kwenye ile lebo wana principles zao, masharti zao. Kwa hiyo masharti yale ni magumu, lakini akitoka kwa msanii mdogo ambaye anatamani kufanya naye wimbo, ataenda kiwepesi na atampata kiurahisi, tofauti na kiwepo pale. Umesikia? Kwa ndo hivyo, kama ametoka na mimi nachotaka kusema kwamba inabidi atafute njia. Kuna kitu inaitwa multiple source of income. Lavalava usitumie multiple, yani chanzo kimoja cha mapato. Asitegemee kwamba WCB ndio chanzo cha mapato kwake. Yule ni msanii anajua kutunga na anajua kufanya vitu vyake. Aende sehemu nyingine akafanye kazi. Aende sehemu nyingine.
Njoo brother, hebu brother njoo hapa mara moja, njoo mara moja hapa. Wewe ndio, okay brother. Wewe kwa upande wako kuna wasanii wengi sana hapa. Wewe msanii gani ambao unamuona mkubwa na unamfahamu?
Da mwanangu, yani mimi ndio maana nakupangaje? Tungeongelea munde na mawe baba, tungepiga sana na story.
Munde na Mawe ndio ipi?
Yaani mimi niambie munde na mawe. Kibishwa mwenyewe si nani nani kashaelewa. Sema haya masuala ya muziki haya mimi sielewi. Baba.
Diamond Platnumz unamfahamu kama nani na Alikibah unamfahamu kama nani na Harmonize?
Wote ninawaona kwenye video au vipi, nikikaa hivi kwenye video nawaona wote ni wanamuziki. Sasa nashindwa kuwafafanua kwa sababu masuala ya muziki mimi niko nyuma nayo kidogo.
Yupi ambaye unamwona anaimba vizuri?
Mimi kwa kifupi muziki unaonifurahisha mimi ndo naupenda. Leo hii ukiniwekea singeli nikiruka basi mimi ndo nimefurahi. Nikishakula vitu vyangu tu yani umeniwekea singeli imeniingia fresh. Umeniwekea mnanda umeniingia fresh. Sasa nikikwambia eti huyu kaimba vizuri, huyu kaimba vibaya. Hapana.
Yupi ambaye anakufurahisha sana sana sasa?
Wote kuna baadhi ya nyimbo zao zinanifurahisha. Wote nikikaa hivi kuna baadhi ya nyimbo zao zinanifurahisha, napenda nizisikilize.
Kama ipi labda nyimbo ambayo inakufurahishaga sana?
Kama nyimbo ya Diamond na naipenda ile ya Zilipendwa.
Zilipendwa.
Zilipendwa kili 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 zilipendwa, sijui anaenda vipi zile. Sawa. Ile mimi naipendaga sana. Na huyu Alikibah naipendaga sana nyimbo yake ile kaimba kiafsa ile. Ile mwenyewe anaita energy nini? Energy nini ile wanaita sijui.
Ile pale ni mvumo wa radi unaitwa.
Ni mvumo wa radi.
Mvumo wa radi.
Ile naipenda sana nayo ile. Ile sijui tupendane sijui nini nini nini.
Konde Boy vipi, mtoto wa Makonde wewe?
Konde Boy bwana. Konde Boy ni msanii mzuri. Alafu Konde Boy ni msanii ambaye niseme anapambana. Sababu na yeye na pia namsikia sikia na nyimbo zake. Lakini na yeye nimemkubali kwenye nyimbo yake moja. Ile sijui ndo alianza ile anatoka zake kwao Timbwindi huko sijui Mtwara huko. Kaja kupiga piga mpira ile kidogo ndio nilimuelewa. Sasa hizi nyingine zote sikuzifuatilia fuatilia.
Sababu wewe ni mtu wa Mande au sio?
Sisi mawe munde.
Munde.
Wewe niambie mawe, niambie munde, niambie mawe, niambie munde. Hapo sawa.
Si hapo tayari nishakuelewa brother au vipi? Unamwambiaje mshabiki wa Alikibah hapo?
Anaweza kumtetea Alikibah.
Anaweza.
Anaweza kumtetea Alikibah. Anaweza kushindana kumtetea msanii wake.
Wewe tukisema labda umtetee Mande, nini Mande na Munde, umtetee Munde.
Munde.
Hebu mtetee Munde.
Baba mimi abinomo. Mimi abinomo naona nikisema naamka saa 12 ile. Basi mwanangu yani mpaka saa 12 ile.
Mimi ukiniambia tupambane hivi, niingilie huku nitoke huku, ishakula munde langu, niingilie huku nitoke huku baba. Ah, mbona nachemka? Amini.
Hapo ushamtetea.
Alafu siangalie nafanya kazi gani. Naingiza kipato. Unajua keko siku hizi kumeelimika, hamna kukabana kabana sijui nini. Kwa hiyo tunapambana kweli kutafuta mishe. Kwa hiyo hizi mishe zetu sometimes lazima uwe kama chizi yani ili upate hela. Au sio? Maana baadaye unashangaa unaondoka na hesabu, alafu Zuchu mwenyewe aendi kula hata komoni. Tayari tatizo kwa sababu si ulitaka kusema unasikilizia. Lakini ukishakula munde baba.
Munde unaingiza shilingi ngapi ukishakula munde? Zuchu mwenyewe.
Mimi ajira yangu haina kipato maalum. Inaweza ika saa 1 mpaka saa 12 na shilingi 3000. Umenielewa? Ila tunakwenda kimapambano.
Okay, nimesikia hapo umemtaja Zuchu. Wewe Zuchu unampenda sana?
Simpendi. Simpendi. Kwanza wife wangu akisikia mimi nampenda Zuchu anaweza hata akamind, kwa sababu mimi wife wangu Muhindi bwana. Sina simu lakini namba zake hizi hapa.
Muhindi.
Muhindi bwana. Umeona? Jina lake hili. Sasa akisikia nampenda
Sukuma. Anaitwa Sukuma.
Wahindi wenzio akisikia bwana, sisi Waswahili bwana, utaniharibia. Nisha kuonyesha kwenye nani, wewe ibidi usome tu umezee.
Kwa hiyo atamind sana.
Akisikia tu eti nampenda fulani kwa sababu yeye mwenyewe anataka nisikize nyimbo za Bombay. Ndio maana nikamwambia hawa kidogo hawa hapa wananichanganya. Yeye mwenyewe nikikaa naye ananiwekea nyimbo za Bombay tu, tunaimba tunasikiza nyimbo za
Nyimbo gani ya Bombay ambayo unaipenda na unaijua kabisa?
Sema sasa bado Kihindi akisija kikalisha sana kichwani.
Kidogo basi tupe Kihindi kidogo ambacho unaongea naye wewe muhindi wako.
Hamna, hamna.
Tupe ladha kidogo.
Hamna.
Hata kuongea.
Bado sijajua mpaka ulimi wangu ukae sana kikwao huko. Sasa hivi naweza nikatukana.
Au mpaka upige ile nini? Upige nini?
Sasa hivi naweza nikatukana baba.
Au mpaka
Lakini hawa wasanii, niseme wasanii wa hapa. Wasanii wa hapa Tanzania bwana, mimi bado wengi sijawajua.
Oya mjei, tupe vipande kidogo, tupe vipande.
Vya Indian. Vya Indian, mpaka nikikaa na mama sasa. Ni mpaka nikikaa na mama. Si unamuonaga asubuhi hapa akipita na baba pocho pocho.
Anakuona sasa hapa Sikia, mama sasa hivi anakuona hapa kupitia Foxe TV. Labda akiwa anakuona unamwambia nini hapa mwindi wako na Kihindi kidogo kampa kidogo. Ata enjoy nadhani.
Hamna, hamna kwa Kihindi kumwambia Kihindi hasa maneno yale ya ndani ndani. Siwezi, tunafundishana sana yale maneno ambayo tuko wote kwenye mapenzi. Sasa hapa kama nitayasema itakuwa tayari yaani tayari tena sasa nitaonekana hadi na wanangu.
Tupe.
Unajua mimi nina watoto wakubwa. Sasa hadi na wanangu baba pale mbona kaja akachapia pale.
Huyu mtu mzima huyu.
Umenielewa? Sasa itakuwa problem.
Ila huyu dogo sasa, huyu hata mtoto hana.
Umenielewa?
Hata mke hana. Ndio maana mshabiki Alikibah. Huyu hata watoto hana. Watoto Alikibah unawajua? Watoto Alikibah unawajua wewe?
Wapo wanajulikana.
Majina yao unayajua?
Unajua?
Unajua mtangazaji? Majina yao unayajua?
Tunawajua watoto. Hebu tupe
Sasa sikiliza,
Majina yao ngoja. Wewe mshabiki wa Alikibah unajua watoto wa Alikibah majina yao?
subiri basi. Unajua jamani,
Mimi nimeuliza majina yao unajua?
sikiliza.
Hatupa hata majina ya watoto wake Alikibah.
Sikiliza basi jamani.
Sema kama mmoja anaitwa Sangulo tutajie au vipi?
Unajua sikiliza, usiongee kama Cheriani.
Siba tuna Tifa, unajua Tifa?
Hebu ongea na ethics. Ujue majina watoto Alikibah ni vigumu sana kuwajua kwa sababu kwa mtu ambaye hafuatilii.
Huyu vitu gani huyu?
Kwa sababu Alikibah ni sikiliza basi, nisikilize.
Wewe unamfuatilia, una mshabiki wake, unamjui, unajui?
Sio umeniuliza swali, tulia basi.
Wewe si shabiki yake eti wewe. Wewe si shabiki yake mwanangu.
Mashabiki wa Diamond wakoje?
Sasa anakosaje kumjua watoto wake?
Umeniuliza swali, tulia nikujibu.
Hata mke wake mwenyewe yuko naye unamjua?
Subiria basi blaza kujibia swali lako.
Haya, ngoja nisubiri. Huyu simuelewi huyu.
Sikiliza, ujue Diamond na Alikibah ni tofauti. Ujue kwa mtu ambaye ni mlimbukeni wa watoto, ukikaa muda mrefu pasipo kupata mtoto, ukimpata mtoto mmoja, utatamani dunia nzima imjue.
Kaka muda mrefu vipi?
Wasikia? Alikibah ni miongoni mwa wasanii
Diamond kapata mtoto akiwa na umri gani? Na Alikibah ipata mtoto akiwa na umri gani?
ambao wana watoto wengi.
Wewe unazungumza mambo ya nani?
Sasa hivi Alikibah na mtoto mdogo na miezi 4, anajua huyu? Anajua?
Sasa mimi najuaje? Mimi namfuatilia, namjua mwenyewe mimi.
Anajua. Sasa asilazimishe ili nimpe faida.
Alikibah mimi hata simpendi hata kumsikia.
Wasikia? Asilazimishe ili nimpe faida. Kama anapenda timu yake, aipende timu yake. Wasikia? Lakini Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao yani hawajui nini wanachokiimba.
Mwenyewe hata ieleweki. Mwenyewe hata ieleweki. Anaimba vitu gani huyo?
Unaona? Yani kiukweli kabisa. Na mimi naomba nikwambie tu. Wasikia?
Niambie, niambie mwanangu, niambie, niambie.
Naomba nikwambie. Yani kama utazidi baki tu kuko kwa Yanga huku. Lakini kama utazidi
Kwa Yanga? Ushakuja tena kwa Yanga tena?
kama utazidi kumshabikia Diamond, utazidi kupotosha.
Huyu anazungumza tena Yanga tena? Hapa Simba, Diamond Platnumz, Chibu, nani?
Atakupotosha yule. Hebu nyimbo gani ambayo unaweza ukakaa na baba na mama wajomba ukasikiliza wimbo wa Diamond?
Ha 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 ha.
Wimbo gani?
Huyu tena huyu.
Wimbo gani?
Jamani.
Wewe nitajie tu wimbo gani? Mimi naweza kutajia nyimbo za Alikibah hata 20 ambazo naweza kusikiza.
Sikiliza basi ngoja kwanza.
Unasikia?
Ukilala lala salama, umeona?
Ehe.
Ukilala lala Salama. Umeona? Nenda kamwambie. Umeona? Ngoma hizo.
Za sasa hivi, achana za sasa hivi, nitajie za sasa hivi.
Sikiliza, wewe uzungumza, wewe unasema nyimbo za Diamond, eti ukasema nyimbo za Diamond, kasema za sasa hivi.
Nitajie za sasa hivi.
Ungesema za sasa hivi ningekuelewa.
Taja za sasa hivi 5.
Haya, mapenzi ni sherehe, mapenzi pia vita, tugombane.
Hiyo ndo umekariri mapenzi sherehe, mapenzi sherehe.
Ah, ni kariri vipi si nyimbo ya Diamond?
Aliyekudanganya mapenzi sherehe nani? Mapenzi sherehe. Yaani ufanye na mke wako huko mapenzi sherehe.
Haya. Sio mapenzi kwani nini?
So relax, usituharibie vitu hapa na.
Mapenzi eti mapenzi ni nini? Umeona mwana tu simuelewi.
Unasikia? Chana nayo.
Amekaa kunguru vile.
Unasikia? Unasikia?
Huyu muelewi mwanangu.
Hapa unasikia? Hapa wasiopenda muziki ni wengi.
Sikiza basi kwanza. Umesikia?
Unasikia? Hapa wasiopenda muziki ni wengi. Ndio maana mwanzo nimekuambia kama unajua kutofautisha msanii na mwanamuziki unamaliza kila kitu.
Atamuua huyu. Mimi nimeanza kufunga action leo.
Unasikia? Huyu yani ataka kuongea mpaka anipige. Jamani, timu Alikibah, sisi ndio timu ambayo tunaongoza kwanza kwa ukarimu.
Ukarimu gani?
Sisi ndio timu ambayo kwanza tunaongoza kwa nyimbo nzuri, na sisi ndio timu ambayo tunaongoza kwa kupigiwa saruti Tanzania na bara la Afrika.
No, nyimbo gani? Haya. Umesikia bwana mtangazaji? Huyu amesemaje? Amesema kwamba mimi nitaje nyimbo za Diamond ambazo unaweza kukaa na nini na familia yako ukatazama ukaangalia. Mimi nimemtajia pale. Na yeye anitajie nyimbo za Alikibah ambazo unaweza kusikiliza hata na watoto si na nini. Nitajie.
Baba, baba, asante.
Nitajie. Nitajie, nitajie, nitajie.
Asante. Mimi naomba nitaje nyimbo 5 za sikiza basi hapo 10 nataja.
Taja. Taja hata 7. Mimi mbona nimekutajia 12 mimi?
Nataja 10 ambazo mimi nikikaa namsikiliza Alikibah.
Taja hata 7.
Hivi unapozungumzia Kings hajawahi kukosea. Kwanza hii Jealous. Umeusikia wimbo mpya wa Jealous? Ni miongoni mwa nyimbo ambazo unaweza ukasikiliza ukiwa na familia.
Zidi sijui mimi, sijui mimi ndo nyimbo hizo.
Mwana anazungumzia mwanamke ambaye pindi alivyotoka kwao kuja Dar es Salaam alibadilika sana. Unaona, ni miongoni mwa nyimbo ambazo ukisikiliza unasema kweli. Unajua kwenye wimbo kuna vitu viwili. Kuna themes kwenye wimbo, alafu kuna message. Ukishausikiliza wimbo, ukishausikiliza inadavua, je, huu wimbo una ujumbe gani kwa jamii? Sasa miongoni mwa nyimbo ambazo Alikibah Mwana, ukisikiza wimbo Mwana, ukimaliza mpaka mwisho, kweli hapa Alikibah alikaa chini na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, before hajatoa Mwana alikaa miaka 3 pasipo kutoa muziki aina wote wa wimbo. Alivyorudi akasema, mfalme nimerudi, kiti changu kuna watu walikata kukalia kiti changu lakini mfalme nimerudi. Kama utakuwa na kumbukumbu.
Kuna watu walisema tumempa kiti mpaka amelala.
Yule aliyesema tumempa kiti mpaka amelala ajui nini anachokimba.
Huyu hapo.
Ajui huyu anazungumza vitu gani?
Alikibah hajawahi kulala.
Ajui tena. Ajui. Sasa mimi ngoja nimpe huyu, kuna ngoma moja Mondi mwanangu, umesikia?
Alikibah hajawahi kulala. Na nikukumbushe tu kitu kimoja, nikukumbushe tu.
Umesikia kuna ngoma moja Mondi?
Alikibah ni miongoni mwa wasanii wachache sana barani Afrika ambao kwa mwaka wako wanatoa nyimbo mara hizo. Nataka nipe ratiba. Wasikia kabla juzi kubadilika. Alikibah kwa anatoa wimbo mwezi wa 11, Alikibah anatoa wimbo mwezi wa 4, Alikibah anakuja kutoa wimbo mwezi wa 7. Kwa mwaka nyimbo hizo 3. Hapo tuko shamaliza. Ukiachana na huyu Atandala naomba sijui aterezeshe nini kwa miezi tu miwili anaweza katoa nyimbo 5. Sasa unapotoa nyimbo 5 kwa mwezi unaharibu soko la music baba. Unatuchosha. Unasikia? Unatuchosha sisi. Unaelewa? Lakini sisi mashabiki kama Kings.
Sasa
We Alikibah hajawahi kukosea hata siku moja.
umesikia?
Hali
Huyu hapa sawa. Huyu anazungumza nini? Sasa mwanangu kuna ngoma moja hiyo umesikia? Kuna ngoma moja ya Diamond hiyo. Umesikia? Kuna ngoma moja ya Diamond hiyo mwanangu. Ile ngoma alivyoimba mwanangu, anaonyesha ndo anatoka kwao kijijini sawa, anakuja da, alafu anampausia mke wake. Umeacha ushaisikia mwanangu hiyo?
Nyimbo gani hiyo?
Hiyo ile ngoma sijui inaitwaje lakini anasemaje?
achana naye.
Sikiza basi kwanza.
Achana naye.
Nenda kamwambie.
Tunaongea jamani eti.
Achana naye.
Si ndo sikiza anasemaje? Mke wangu kwanza anasema mimi ndo kwanza si nafika da, pili nakwenda na sijui hata bako.
Hizo za zamani zilipendwa hizo.
Wewe unazungumza vitu gani?
Ongelea nyimbo. Oh, brother, huyu kasha panic.
Sasa tunazungumza nyimbo.
Sikiza.
Mimi nazungumza wimbo wa Diamond.
Sikiza. Diamond anajifanya kwamba
Brother, mbona kama unaishia point?
Mimi sio kwanza, mimi si ndo ninampa huyu pointi. Huyu nikumwambia, huyu sikasemaje?
unanipa point mimi? Wewe toka lini wewe ukanipa point? Toka lini?
Sikiza basi kwanza. Wewe umesemaje?
Wewe vipi?
Wewe umesema nikupe nyimbo za Diamond ambazo zina maana, sawa?
Wewe.
Sasa kuna ngoma yake nakwambiaje?
Anitajia achana na hizo za zamani. Baba, tunajua, sikiza.
Sasa kwani wa zamani wimbo wa nani?
Sikia, tunajua huyu bwana, sikiza.
Eti wimbo wa zamani wimbo wa nani? Haya, sasa huo wimbo wa Seduce Me, Seduce Me ndo maana yake nini?
Tunajua. Tunajua, unajua maana seduce me?
Sijui mwenyewe uko huko.
Sasa unaona sasa kumbe tunaongea na watu ambao ni wavivu kuelewa.
Haya, sasa sikiza sasa. Sasa sikiza sasa. Sikiza sasa nikwambie, huyu anazungumza vitu gani huyu?
Na ndio maana Alikibah alisemaje?
Sasa sikiza basi kwanza.
Ndio maana Alikibah alisemaje?
Haya, ngoja. Ngoja.
Sichezi na dada zangu, nacheza na dada zako.
Kila alichozungumza mimi ndani nimekielewa.
Una mixa mkongoto.
Huyu anazungumza vitu gani huyu?
Anajua mkongoto? Anajua?
Sikiza basi kwanza, sikiza basi kwanza.
Nisikize nini?
Sikiza basi kwanza nikwambie.
Wewe vipi?
Mimi niko nakwambia. Mimi huyu anamjua, atamjulia wapi? Mimi nimesemaje?
Huyu usifanye interview na watu wa nje. Ni face mimi.
Ngoja. Sikiza basi.
Wasikia kama umeishiwa themes au message, sema.
Sikiza basi kwanza. Mimi si niko nakwambia Huyu si ametaka nyimbo za Alikibah za Diamond? Kwani wimbo wa Lala Salama wa nani?
Okay, wewe mtoto wa Diamond, wataje watoto watatu wa Diamond hapa unawajua?
Kwanza mimi nakwambiaje, kuna jembe lake moja yule mtoto anatetifa, mtoto yule mwanangu akikua kwa yule mtoto na mashallah.
Taja tena wawili, ushataja, taja tena.
Sasa kwanza sitaji, nitamtajia mmoja anamtosha huyu.
Taja sasa. Wewe unamjua huyo tu.
Maana nikimsema haya wewe mmoja hata unamjua nani?
Wewe unamjua huyo. Kuna mwingine anakusaidia, kuna mwingine anaitwa sijui Ibra.
Anamjua mmoja nani?
Unamjua?
Unaona sasa? Sasa ananitajia tena mimi huyu.
Mtoto wa Misa Mobetto yule.
Anazungumza vitu gani huyu?
Hajui, kumbe mtu mwingine hata hajui.
Unajua kama Diamond ana watoto wangapi?
Mimi najua nao watatu.
Wangapi? Ana wangapi?
Mmoja nini anaita nani yule Hamisa Mobetto.
Wanitoni unamuuliza nani? Wangapi?
Hamisa Mobetto, si ndio?
Nani huyu?
Wengine huyu kazana yule mama yule mtaalamu mtoto fundi yule unajua? Anaitwa Zari the Boss Lady.
Alafu mwingine?
Ushe kusikia mke wa Alikibah anaitwa the Boss Lady?
No. Hatuwezi kuwa na the boss lady.
Apata wapi Boss Lady?
Hivi anajua, sikiliza, ujue unapozungumzia Amina, unaelewa? Huyu ni mke wa Alikibah ambaye alifunga naye ndoa mwezi wa 4 mwaka juzi.
Mkenya.
Mkenya yule anatokea Mombasa. Unapozungumzia Amina ni miongoni mwa wanawake ambao kwanza wanajitambua, ni wasomi, na ndio maana hata huyu nani, huyu governor wa Nairobi anaitwa 001 anamkubali sana Amina. Unaelewa? Nani Alikibah ni msanii ambaye hakurupuki. Unaelewa? Ana mke, amefanya nani, amefunga naye ndoa, yule ni mke wake. Alikibah afanye zinaa. Mimi sio Muislamu, lakini kwa Kiislamu mwanamke ambaye hujamuoa huyo ni awara yako, sio mkeo. Ndio maana sasa nataka niwaulize mashabiki wa Diamond, Diamond ana mke? Diamond ana mke? Wewe mwenyewe Diamond ana mke?
Ana wanawake.
Ana wanawake, na maana ana mke. Sasa tofautisha mtu mwenye wanawake na mtu mwenye mke. Ukiwa na mke unajua kujali familia. Wasikia? Ana lolote huyo. Unaweza aje tu hapa nimuulize swali, Diamond ana mke? Ana mke yule? Utapata tujibu hana wanawake. Sasa Alikibah anajielewa, Alikibah ana mke, kafunga naye ndoa na anatambulika kisheria, na ndio maana hata akienda Kenya, anafika pale kwa 001 pale, huyo bwana baba nyinyi anampokea, lazima ampokee kwa sababu yule ni wewe unajua nini maana
Wanampokea vizuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz karibu Kenya, karibu South, karibu Bongo.
karibu Kenya na kitu ambacho inawezekana ulikuwa hujui kwamba yule anapata kiki sana kupitia wanawake. Wasikia? Yule anapata kiki sana na kupitia wanawake. Unasikia? Tofauti na Alikibah. Alikibah I believe kwenye kiki. Ni msanii ambaye kwanza anajielewa. Akitoa hits ni hits. Hajawahi kuvurunda hata siku moja. Unaona, mimi nashangaa mashabiki wa Diamond wanabwabwaja. Mjueni na vitu vyenye maana. Toa topic watu tujadili. Unaona? Sasa hivi mimi naweza kumuuliza, antajie mke wa Diamond anaitwa nani? Mke shabiki wote hapa wa Diamond anasema mke wa Diamond anaitwa nani? Tofauti na Ali ana mke tunajua. Na hajawahi kuoa sijui wake wa pili, ana mke mmoja tu ndio huyo nani Amina tunamjua.
Na yule mwanamke ambaye amezaa naye nje, alizaa naye mtoto wake wa kwanza.
Huyo mwana huyo aliweza naye mtoto wake kwanza hakuwa mke wake. Hakuwa mke wake na ndio maana kufunga naye ndoa. Ile ilikuwa tu awara yake, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu awabariki ampate watoto, hakuwa mke wake. Muulize huyo hapa Team Diamond huyu. Muulize.
Kwamba nini?
Muulize Diamond ana mke?
Njoo blaza, njoo blaza, njoo blaza, tumalize utata hapa au vipi?
Anasemaje huyu?
Hebu angalia kamera hapa mara moja. Diamond ana mke?
Diamond ana mke? Ndio ana mke.
Angalia pale Watanzania
Ndio ana mke, Diamond
Mke gani?
wanakuona.
ndio ana mke.
Mwanamke gani? Hebu tutajie.
Angalia kule Watanzania wanakuona, sio mimi.
Nimuulize huyu. Huyu mke wa Diamond amjui?
Simjui.
Amjui.
Da, simjui.
Kweli upo mbali ndugu yangu.
Yaani jamani, nilitangaza 40,000, nimeuliza swali nimeshindwa. Huyu nitampa shilingi 10,000. Anitajie mke wa Diamond Platnumz. Mke wake.
Hebu tutajie blaza, 10,000 ipo hapa.
Nashindwa hata nisemeje. Wewe Diamond
Mtu yoyote aliyeshindwa kutetea hoja yake mwisho wa siku anakimbilia kwenye ngumi. Unaelewa? Kwa mtu anayejielewa kimawazo, kifikra mpaka kimatendo, huwa udadavua maneno mara mbili. La kwanza angeniambia anadadavua jema la ule swali lilomuuliza, afu pili angedadavua kwa ubaya swali lilomuuliza. Huyu bwana ameshindwa kumtetea msanii wake. Wasikia? Nimemuuliza swali dogo tu, huyo Diamond Platnumz wanayemuita sijui na nani huyo. Je, ana mke? Amenijibu ana mke. Hajui nini maana kwa yeye. Nimemuuliza tena, anaishi na mke ameoa? Hao mimi nakaa naye tu. Huyo sio mke wake, huyo ni awara yake. Na mimi kupigwa, kama mtakunipiga kuhusu Alikibah, nitapigwa tu kwa sababu Alikibah ni miongoni mwa wasanii ambao mimi kiukweli nakubali, hajawahi kutereza hata siku moja. Hebu niambie ni media ipi ambayo Alikibah hajawahi kwenda kufanya interview Bongo hapa? Na muda mwingine yeye ndo unajua no.
Wasafi.
Wasafi hajakwenda kwa sababu ujue, naomba niweke hili very clear. Wasafi ni lebo. Unasikia? Wasafi ni lebo ambayo inamilikiwa na huyo msanii wao. Ila ukizungumzia media, Media sio ya huyo msanii wao, ila yeye ni shareholder.
Kwa nini sasa Wasafi pale asiende kwenye ile media na sio lebo?
Hawajawahi kumpa mwaliko. Hawajawahi kumpa mwaliko. Wakimpa mwaliko, unavyomjua Alikibah anakwenda. Hawajawahi kumpa mwaliko.
Wewe unahisi kwamba Alikibah hajawahi kupewa mwaliko wa kwenda WCB, kwenda labda kuhojiwa pale?
WCB hawezi kumpa mwaliko kwa sababu kama unakumbuka, kama una kumbukumbu nzuri, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wanamkubali Alikibah kindakindaki, na alisema natamani kufanya naye kazi, lakini management aliyopo yeye haimwezi kumruhusu bwana kufanya collab na Hali, na ndio maana Alikibah anaona kama wamemkataza msanii wao tu ambaye ana appreciate kwangu mimi kufanya naye wimbo, je, mimi nikienda je itakuwaje? Na ndio maana Alikibah hataki, kwanza hataki shobo. Unasikia? Sisi Alikibah ndio maana hataki shobo, hajawahi kupewa mwaliko na ndio maana hajakwenda.
Haya bwana Blaza, naona interview imekuwa bomba sana. Sasa hebu sikia sasa. Hii tunamaliza.
Niambie mtangazaji, niambie.
Naona hapa pembeni haya nakaa kati. Sawa. Hapa pembeni tulikuwa na
Niambie mzee baba.
Evans Furniture.
nani?
Evans Furniture.
Eva Furniture hapa.
Evans.
Alikuwa ni Evans. Alikuwa ni shabiki wa Alikibah na ameongea point.
Jitamke vizuri baba. Unaweza kaitwa Eva.
Nadhani na nyinyi wenyewe mtakuwa mmeelewa kwamba ni nani ambaye ameongea point za kueleweka na nani ambaye umeona kama amepuyanga. Na hapa pembeni tulikuwa na True Boy, au vipi?
True boy on the building.
Alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, ameongea pointi zake na nyinyi mtasema upande upi ambao upo sahihi kwa kitu ambacho amekiongea au vipi? Una neno gani la mwisho la kuongea labda kwa watu ambao walikuwa wanakusikiliza?
Mimi mwanangu kusema ukweli mimi nataka kuzungumza tu kwamba Diamond kama Diamond kwanza anapiga kazi. Umeona? Diamond anapiga kazi, alafu anapiga kazi kwanza, kitu cha kwanza hata anapokuwa anapanda kwenye jukwaa anajua namna ya kuliteka jukwaa. Umeona? Anajua namna ya kuwateka mashabiki. Anajua namna ya kuwafurahisha mashabiki katika kucheza, katika kuimba, vile ambavyo anapangilia nyimbo zake, anavyoziweka, umeona? Kwa kweli Diamond anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri tena sana sana sana. Kwa mimi kitu cha kuwaasa pia mashabiki wenzangu wa Diamond kwamba tuendelee kumsupport Diamond. Diamond anafanya vitu vizuri na sasa hivi najua kuna kitu kimoja ambacho anakitengeneza, ingawa bado najua kipo kapuni mpaka sasa. Najua kinaweza kikatoka tu hivi soon. Kikitoka mashabiki wa Diamond najua tunaweza tukaenjoy sana. Tutaenjoy kwa kweli, maana huo mziki utakuwa ni mziki mchanganyiko kibongo bongo, kindi indi, kimarekani Marekani. Yaani hiyo baba hiyo si itakuwa inaitwaje hiyo, mimi hata sijui. Sio bongo flava, bongo flava, Indian flavor, Indian flavor, sio American flavor.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nataka tu kusema Diamond pia napenda kushauri tu kwamba brother, wewe mziki unauweza, mziki unaujua Simba. Yaani wewe Simba mziki unaujua. Kwa sababu wewe piga kazi, piga kazi baba, piga kazi, endelea kutupa laza. Yaani mimi bro, mimi nakushabikia wewe, yani mpaka nakufa.
Sawa, turudi hapa kwa upande wa Evans hapa Furniture. Atoe neno la mwisho kwa msanii ambaye anampenda na msanii ambaye umemtolea pointi za kutosha vya kutosha mpaka mashabiki hapa ambao wamefuatilia Foxe TV nadhani wamekuelewa. Una neno gani la mwisho kumwambia Alikibah au kwa wasanii kiujumla?
Kwanza ni mpongeze Alikibah, ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma kimuziki. Alafu pili, napenda kumpa pongezi kubwa sana kwa wimbo wake aliotoa Jilas. Nilikuwa najaribu hapa kupitia kwenye Instagram yake, naona Jilas inazidi kufanya vizuri. Kwa Kongo inashika nafasi ya 12, yani hao ni watu ambao wamestream kwenye Audiomack. Kwa Tanzania inashika nafasi ya pili, South Africa inashika nafasi ya 29, Nigeria nafasi ya 22 na Ghana inashika nafasi ya 66. Kwa hiyo naona ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zinapokelewa sana kwa kiasi kikubwa, na miongoni mwa wasanii ambao wanabahati sana wakitoa nyimbo zinaenda viral. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kusema kwamba Ali, uzidi kutupatia vitu vizuri. Mimi kama shabiki yako kindakindaki niko tayari kupigwa mawe kwa kutetea muziki, aina muziki unaofanya. Kwa hiyo mimi kama Evans Furniture nitasimama na kuwakilisha bendera ya Kings Music popote pale nitakapokwenda. Ila tu tunaomba uzidi kuleta vitu ambavyo ni very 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 hot. Kwangu mimi shabiki wako Evans Furniture, Alikibah, salute.
Okay. Utakuwa umetisha sana kama umefuatilia mwanzo mwisho hii interview ambayo tumeifanya hapa na mashabiki wa hapa Keko Furniture au vipi? Utakuwa umetisha sana, usisahau kusubscribe hapo na kucomment hapo chini kipi ambacho kipo sahihi na kipi ambacho hakipo sahihi. Wote hapa wametisha kinoma noma au vipi? Tumekubali. Hii ni Foxe TV. Ciao.